Huwa nashauri watu kutazama video kama hizi ili wajue wanachokwenda kudili nacho kabla ya kutumia application za mikopo. Na mimi huwa sifanyi promotion ya hizi application, huwa nafanya review. Kwa hiyo nitakupa maelezo ambayo yatakusaidia kufahamu mambo mengi kuhusiana na hizi application za mikopo. Lakini kwenye hii video ya leo nitadili na application moja ambayo imewekwa top number 1 katika application za mikopo, na nitaangalizia mabaya yake na mazuri yake. Review yangu mimi peke yangu haitatosha kukupa majibu ambayo yako stable. Kwa hiyo nitajumlisha review zangu mimi, jumlisha review za watu wengine wengi ambao wanatumia hii au wameshatumia hii application ambayo ni top number 1 in Play Store. List huwa inabadilika kwenye Play Store, application ambayo inaongoza kwenye list, lakini kwa sasa hivi application ambayo inaongoza kwenye list inaitwa Bongo Pesa. Nitaanza kuangalizia review mbaya kwanza. Make sure umelike kama ni mara ya kwanza kutazama video yangu, na make sure umesubscribe kwa sababu ndicho kitu muhimu kitakachotuunganisha mimi na wewe kwa mara nyingine. Maanake nikipost video nyingine utaipata, na ukigusa alama ya kengele itakusaidia zaidi kupata taarifa. Kwa hiyo nikipost video mpya wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuipata ikiwa umegusa alama ya kengele. Mtu huyu anakuambia app mbaya, huduma mbaya, kila kitu kibaya, hamna kitu hapa. Si maneno yangu, ni ya mtumiaji huyu. Mwingine anakuambia wasumbufu sana, wanadai fedha walizokupa kabla ya wakati, waongo na huduma mbovu. Mwingine amekwambia application is not good, yani unalipa deni vizuri tu lakini wamekataa kunipa mkopo tena. Manake alikopa alafu akalipa deni lakini wakakataa kumpa mkopo mwingine. So manake mkopo mara ya kwanza alipata, lakini mara ya pili wamegoma kumpa mkopo. Mwingine anakwambia mnastahili hata nyota moja, wezi wakubwa. Promo yenu inavutia lakini ukiingia humo ndani hupewi kiwango wanachokitaka. Wanakupa 15,000 na riba kubwa, kisha malipo ndani ya siku 15. Du, anashangaa huyu. Alafu anakwambia hakuna msaada hapo, yani kwenye shida mtu unaenda kumuongezea matatizo. Hii ni comment ya bidada ambaye ametumia hii application na anadai kwamba wamempa mkopo 15,000 kwa siku 15, alafu riba ni kubwa. So yale matangazo yao ambayo huwa wanaoneshaga kwamba mtu anakopa hadi milioni. Mwingine anakuambia hakuna msaada wowote unaweza kupata, maana unapiga simu unajibiwa kama mtu hataki vile, alafu unajibiwa kata simu upige tena, na ukipiga haipatikani. Ushauri tu, kama mmejipata ni bora mkawa wazi, anawashauri wenye application. Huyu jamaa mwingine anakuambia matapeli, ogopa ni matapeli, very very poor, ni scam. Wanakupa mkopo wa kwanza, riba kubwa, waongo wanakudanganya, wanakupandishia mkopo ulipe, ukilipa hawakupi tena mkopo. Waongo waongo sana, usijaribu hata kudownload app hii, waongo matapeli wakubwa. Okay, huyu jamaa inamaanisha naye analalamika kitu kile kile. Nadhani hata mitandao ya simu inafanya hivi, ili upande kiwango cha mkopo inabidi ulipe, uwe mlipaji mzuri, lakini yeye anasema baada ya kulipa pia hawajampa mkopo mwingine, so inamaanisha wameshasepa na ile riba ya kwanza. Nadhani kuna review moja hapa inakwambia mmeanza vizuri, lakini sasa mnaanza kuharibu. Jana nimeomba mkopo, mnaniambia umeshindikana kwa sababu zisizojulikana kweli. Alafu nawapigia simu mnaniambia mnaniingizia mkopo muda si mrefu, mpaka leo sijauona. Mtu anakopa kwa sababu ana shida, alafu mnamdanganya kuwa unamtumia, alafu hutumi. Ila wakati wa kukumbusha mtu alipe deni mpo active kweli, yani mmenikera kweli. Hamwezi jua hiyo jana mmenikwamisha wapi, na siku yangu ya kulipa deni ilikuwa leo. Nimelipa mapema ili nikope tena, mmezingua sana.
You serious?
Customer care mbaya haijawahi kutokea. Wanatumia maneno mabaya kwa wateja wao, wanawatukana kwa kutumia SMS, pia wanawatisha ili walipe. Aibu Bongo Pesa team, aibu kwenu. Najuta kutumia hii application. Kaandika kwa English. Okay. Hizi ni moja ya comment mbaya. Nadhani tukienda kwenye comment nzuri, kwa sababu lazima kuwe na uzuri na ubaya. Ukikusanya comment zote ambayo unagundua wengi wanalalamika kuhusu nini, wanalalamika kuhusu mkopo wa kwanza wanapata, mkopo wa pili hawapati. Pia wanalalamika kuhusu customer care, customer service mbovu, pia vitisho na vitu vingine kama hivyo. Huduma ni nzuri, ila tatizo siku 4 kabla ya siku ya malipo mnasumbua sana kuhitaji malipo kabla ya siku yenyewe. Mwingine anakuambia mkopo unapata on time, sijui mkopo unaofuata itakuwaje, maana hii ni raundi ya kwanza kutoa mkopo. Mwingine anakuambia hii app ni ya kweli na inakupa mkopo kwa haraka na wa riba nafuu, jiandikishe na wewe ujizoelee mkopo wa uhakika. Why unaandika kama promo? Hizi ndo comment ambazo huwa Sometimes inanipaga mawenge kwa sababu mtu anaandika kama promotion, mpaka sometimes unafikiria kama hizi comment za namna hii kweli zinakuwa hazijawekwa na wamiliki kweli, kwa sababu zinakuwa kama promotion. Hii app inatuokoa sana wafanyabiashara wadogo. Tunapata mkopo kwa haraka na riba ndogo na wahudumu wao wapo vizuri, sio kama app zingine. Kwa kweli mnastahili nyota 5. Mmoja anakuambia Bongo Pesa mko vizuri, huduma nzuri sana na ni ya haraka. Best application ever, I recommend this application. Okay, wanaoisifia huwa wanajaribu kutafuta sababu za muhimu ambazo zinafanya wasifie hii application. So nadhani wasifiaji hawana mengi ya kuongea zaidi ya walalamikaji. Lakini ndio hivyo, ipo kwenye list na ni namba 1 kwenye Play Store.